Kwa jina naitwa Dauda Tunangise Mbukwa. Nikiwa kama mmiliki kwa hizi nauli ambazo serikali inataka kupunguza toka 700 mpaka 500. Kwanza kipekee mimi nashangaa. Sasa mimi nabaki na kushangaa kwamba hii hesabu wanapiga hesabu gani? Wakati huo juzi LATRA ametangaza Dar es Salaam mwendo kasi wamepandisha 100. Mkuu wa LATRA akatangaza Dodoma, tumesikia wamepandisha nauli. Sasa tunashangaa hapa kwenye daladala hizi za Songwe hawataki daladala au zinawakera. Kama zinawakera watuambie wanataka usafiri gani? Wanataka yani tutumie usafiri gani sasa? Sisi wamiliki tununue nini? Tununue ndege au? Kama tunatumia usafiri wa daladala napo wanatufuata, yani imekuwa kama sisi ni usafiri wetu ni kero. Sasa tunawakera kuwepo daladala, kwa sababu haiwezekani kwa hesabu ya haraka level seat ni watu 15, capacity seat yani ile level seat ni watu 15. Sasa kama ni watu 15 ukipiga hesabu yake kwa 500 ni shilingi ngapi? Wakati huo wakati 7500 kwenda na kurudi na maana 15,000, wakati kwenda na kurudi nitakiwa nitumie 16,000 mafuta. Sasa hizi hesabu zinapigwa vipi? Mimi maoni yangu serikali ina wataalamu kama yani wataalamu wengi sana, wapige hesabu au tusubiri mafuta angalau ingekuwa hata 2500, angalau 2500 isingekuwa sio mbaya. Kwa yani la muhimu mimi nachoomba yani kwa kweli hiyo hailipi kabisa. Na mpaka saa hizi ninavyokuambia kuna wamiliki wamewapokea madereva kama 10 mpaka saa hizi wamerudisha gari. Tunavyoongea mpaka saa hizi gari zimepaki. Sasa je, madereva wakose ajira warudi kwenye maana kuna madereva unaweza kushangaa ingewezekana wangekuwa vibaka, lakini kwa sababu ya udereva wameamua kujikita kwenye udereva ili wafanye kazi wapate kipato. Tukifanya hivi tunaandaa kundi la uhalifu lingine ambalo tutakuja kulaumiana na serikali. Naomba ili serikali tusaidie.
Serikali inatutaka tushushe nauli, si jambo baya kushusha nauli, lakini mafuta bado ni bei juu sana. Mafuta ni shilingi 2900 na pointi kidogo. Sasa bei hiyo sio rafiki, haiendani na nauli ya shilingi 500 kwa sababu daladala hizi haisi ukizifuatilia kwa ukawaida, level city yake ni abiria labda 15. Sasa abiria 15 ukipiga hesabu ya 500 500 ni shilingi 7500. Sasa unapanda juu huko unatumia mafuta ya shilingi 9,000 au shilingi 10,000, alafu wewe umepata shilingi 7,500 au shilingi 8,000. Sasa hiyo hapo inapishana tayari, mtaji wa mfanya biashara unaangamia. Mafuta bado bei juu sana, hakuna jambo lingine. Na ukianza kuangalia spare zenyewe zimepanda bei kubwa sana, matairi bei juu, vilainishi bei juu, na barabara yetu kama unavyoona sisi tunapanda, huo ni mlima, milima hiyo miwili inachakaza gari haraka. Kuna misongamano ya ajabu ajabu, magari yanachubuana rangi, yanabondana, zote hizo ni gharama za marekebisho, na serikali haitaki magari mabovu, inataka magari mazima ili raia wawe salama kwenye hayo magari, sawa. Na kazi ya trafiki ni kukagua hayo magari, umenielewa? Kwa maana hiyo, mheshimiwa mwandishi wa habari, lazima tusimame tuongee ukweli ili tuwe salama pamoja na abiria wetu. Vigezo na masharti kwenye upande wa kulinda hayo magari lazima vifuatwe, kwamba magari yawe mazima, lakini mafuta bado bei juu. Kwa 500 kama 500 kwa maisha ya sasa hivi, kwa kusema ukweli haiwezekani. Maoni yangu mimi nilikuwa naiomba tu serikali kwamba mimi naiamini serikali yetu imejaa wataalamu wengi sana ambao wamesomea, ni wabobezi, wanajua kupiga hesabu ya biashara ya mtu jinsi ilivyokaa, faida yake na hasara anayoingia. Watusaidie hata wao wenyewe waje wapige hesabu, waangalie, sio kwamba tunalalamika labda ni unafiki kwamba wafanyabiashara tuna tamaa, tunataka kupata hela. Sio kweli. Tunachotetea ni kwamba hizi biashara zinatakiwa ziendelee mbele, lakini pia tunatakiwa tuendelee kutoa huduma, kwa sababu katika biashara hizi hizi pia serikali inakusanya mapato.
Ofisi ya LATRA mkoa wa Songwe inapenda kuwasisitiza na kuwaonya watoa huduma ya usafiri wa daladala ndani ya mkoa wa Songwe na watoa huduma ya usafiri wa abiria maeneo mengine yote ndani ya mkoa wa Songwe kuhakikisha wanatoza nauli halali zilizoidhinishwa na mamlaka, na kwa yeyote atakayekutwa anatoza nauli ambayo ni tofauti na ile iliyoidhinishwa na mamlaka, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Tuwaombe wananchi waendelee kutupa taarifa juu ya huduma zinazoendelea kutolewa na wasafirishaji ndani ya mkoa wetu, wasafirishaji wa abiria, lakini pia wafanyakazi kwenye magari ya abiria.
Tunawasisitiza na kuwaelekeza watoe huduma rafiki, salama na nafuu kwa wananchi ndani ya mkoa wa Songwe kama yalivyokuwa maelekezo ya serikali chini ya usimamizi na udhibiti wa Mamlaka ya Usafiri Ardhini LATRA mkoa wa Songwe na taifa kwa ujumla. Maana LATRA haitasita kufanya kuwafutia au kuwaondolea leseni. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba waende wakatoze nauli ambazo zimeelekezwa na kuthibitisha na mamlaka. Lakini walikuwa na hoja pia kwamba sasa hivi gharama za uendeshaji ni kubwa na kwa nauli ambazo zimepangwa na mamlaka hazitoshelezi. Tukaambia kwamba utaratibu uko wazi kabisa na serikali wakati inatangaza hizo nauli itoe utaratibu kwamba kwa ile ambaye anaona kwamba hajaridhika basi kuna sehemu ya kwenda kutoa malalamiko kwa ajili ya kufanya mapitio ya nauli. Kwa hiyo wakati wanafanya hayo waendelee kutekeleza nauli ambazo zimetangazwa na mamlaka. Na tumeambia kwamba kwa mtu ambaye anaona kwamba hizo nauli bado hazikizi na ana malalamiko, sehemu sahihi ya kwenda kulalamika na kupeleka hizo gharama zake kwa ajili ya kupitiwa ni Baraza la Ushindani la Biashara. Kwa hiyo tumewaelekeza, na hapa nafikiri mkoani kuna mwakilishi, wataandaa mchanganuo wa gharama zao za uendeshaji, watawasilisha kwa ajili ya kwenda kusikilizwa ili kupitiwa hizo gharama za uendeshaji, lakini wakati wakiendelea kutekeleza nauli ambazo zimetangazwa na kuidhinishwa na mamlaka.